Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo asubuhi ya leo. Karibu sana, mimi niko maeneo ya kituo cha daladala hapa Mawasiliano, Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kupitia vichwa vya habari kwenye magazeti ya michezo siku hii ya leo, tuweze kufahamu nini ambacho kimepewa uzito mkubwa, ikiwa ni siku ambayo kuna timu inashuka uwanjani na shughuli mbalimbali pia za kimichezo zikiendelea nyumbani Tanzania, lakini pia huko barani Ulaya. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni King Mweta. Karibu tusome magazeti moja kwa moja na gazeti la Champion ambalo taarifa ambayo imepewa uzito wa juu inasema Simba waitegeshea mtego Yanga Afrika, waungana kuzuia ubingwa Jangwani, na taarifa hii unaweza ukaisoma kiundani kabisa kwenye gazeti la Champion. Lakini taarifa nyingine ambayo imepewa uzito wa juu inasema Nabi awafuata Geita Gold kininja, aondoka na full mziki, chama la kwea pipa kuelekea Mwanza, mastaa wawili tu wabakishwa Dar es Salaam. Hiyo ni anasema ni mechi kati ya Geita na Yanga ambayo itapigwa Jumapili saa 10 jioni huko Mwanza. Na kuna taarifa nyingine inamnukuu hapa Profesa Nasreddine Nabi, imeandikwa Nabi, mechi tatu tu zinatosha Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema kiungo Simba kubali yaishe, aipa ubingwa Yanga. Manula Kanute wawakosa biashara leo. Hizi ni habari ambazo zimepewa nafasi kubwa kwenye gazeti la Champion kwenye ukurasa wa mbele, lakini nikigeuza upande wa pili wa gazeti la Champion, taarifa ambayo imepewa uzito mkubwa inasema Rangnick kumwanzisha Ronaldo licha ya ukame. Huyu ni kocha wa Man United Ralf Rangnick ambaye kama amemkingia kifua hivi Cristiano Ronaldo. Lakini ukipata nakala gazeti la Champion utasoma kwa undani zaidi. Tuchel ashtuka Abramovich kujiuzulu Chelsea. Hii ni habari pia ambayo ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti unaweza ukaiona kwa uzuri kabisa. Na taarifa nyingine inasema Neymar amkosa Xavi kisa Depay. Ferguson ampigia debe Ancelotti United. Balotelli asisitiza alikuwa bora kama Messi. Hiyo ni taarifa ikimuhusu mtukutu Super Mario Balotelli. Ukipata nakala yako ya gazeti la Champion utaweza kusoma kiundani taarifa hiyo. E bana, sasa nalo gazeti la Mwanaspoti na habari ambayo imeandikwa kwa uzito wa juu kabisa hapa inasema pira la Sure Boy la mdatisha Nabi. Pira la Sure Boy la mdatisha Nabi. Na taarifa nyingine ambayo imepewa nafasi kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo wanasema Chama apiga mkwara mzito, asema wapinzani wakae kwa kutulia. Huyo ni Clatous Chota Chama. Unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kuona ni mkwala gani ambao Chama ameweza kuupiga. Hilo tizi la Simba balaa, Vivie aliamsha. Lakini taarifa nyingine ambayo hapa pia inaonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti anasema inamuhusu Minamino, anasema Minamino amkosha Klopp, ukurasa wa 18. Taarifa hii unaipata kwa undani kabisa. Lakini kigeuza nyuma hapa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti, taarifa ambayo imepewa uzito inasema aya kisa Abramovich, Haaland, Rice, Kunde waotambawa Chelsea. Hawa si nyota wa Chelsea, lakini walikuwa wakihusishwa kusajiliwa na klabu ya Chelsea. Kwa hiyo wanasema kisa Abramovich huenda nyota hawa swala lao likaota mbawa. Ukipata nakala ya gazeti la Mwanaspoti utasoma kwa undani zaidi ili uweze kujua kuna uhusiano gani kati ya hii na swala la vita baina ya Urusi na Ukraine. E bana, kuna wadau wako hapa, tutazungumza nao pia ili kupata hisia zao kuhusiana na vichwa vya habari vya magazeti ya leo ambavyo vimepewa uzito mkubwa zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Nestori Bantazari Nyaki.
Nestori, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Yanga Afrika.
Yeah.
Msimu wa mshikiki.
Tunamshukuru Mungu, inshallah tunaenda vizuri msimu huu na tunajipanga kweli kweli kwa sababu ya wachezaji ambao tulionunua kwa ubora ambao waliokuwa nao kwenye timu yetu.
Mwanaspoti bwana wanasema pira la Sure Boy la mdatisha Nabi. Wewe pira lake alije kudatisha la Sure Boy.
Vipo kweli kweli, tunashukuru kwamba mpira lake ni vizuri, mpira wake nao utumia unaenda vizuri. Nashukuru kwa sababu vijana ambao tumewasajili ndio wanafanya vizuri.
Na hapa Champion wenyewe anasema Nabi amewafuata Geita Gold kininja, aondoka na full mziki. Bana ameondoka kininja na full mziki. Geita anatoka kule Mwanza.
Geita kwa mchezo ambao si Yanga kama si Yanga tunaocheza.
Geita sidhani kama atatoka. Kwa sababu Geita yetu tushamfungaga. Kwa tunawajeka kwamba lazima tushinde 2-1 au 2-0.
Na maana Mayele lazima ateteme huko.
Hiyo kawaida yake Mayele kutetema. Sasa naelewa kila siku lazima akiingia kwenye mechi lazima apige bao.
Asipotetema ajisikii vizuri.
Lazima kwa sababu lazima ajiulize kwa nini sijafunga goli. Na kutetema kwake lazima akishafunga goli lazima kawaida yake kutetema.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana brother.
Nao ndugu zangu wengine hapa wako wanapitia pitia vichwa vya habari vya magazeti. Mzee wangu, habari za asubuhi.
Nzuri, habari.
Salama, unaitwa nani?
Richard.
Bwana Richard, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba Sports. Simba, ukijaribu kuangalia gazeti la Mwanaspoti pale wanasema Chama apiga mkwara mzito, asema wapinzani wakae kwa kutulia. Leo mnacheza dhidi ya Biashara, unaamini kweli wakae kwa kutulia au una hofu nao Biashara?
Wala sina hofu na Biashara, naiamini timu yangu.
Kwa hiyo wakae kwa kutulia.
Waje watulie, tena watulie vizuri sana. Naamini na kikosi changu kitafanya vizuri.
Chama kwenye mechi za kimataifa hakuwepo, anarejea. Unadhani kuna kitu atakiongeza kwenye mechi ya leo na pengine kuishuhudia Simba ikiendelea pale ilipoishia kwenye mechi za nyumbani kwa maana ya kushinda kwa idadi kubwa ya mabao?
Issue sio kushinda idadi kubwa ya mabao. Issue angalia mpira unachezwaje. Na toka Chama amerejea, Simba imebadilika kwa kiasi kubwa sana. Kama unafuatilia mpira, unaangalia mpira vizuri, Simba imebadilika tena kwa kiasi kikubwa sana toka Chama aliporejea. Kwa hiyo nina uhakika ataongeza kitu na watafanya vizuri kwa mechi ya leo.
Unaamini kama mtashinda leo mtakuwa na nafasi ya kumsogelea sogelea mwananchi pale kileleni, ama mechi ya leo mkipoteza mazingira yatakuwa magumu zaidi?
Kwanza tunachokiangalia ni ushindi. Tunachoangalia ni pointi 3. Tushinde mechi zetu, afu mwisho wa siku ndio tujue tunafanya nini.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, nao vijana wengine pia wako hapa, ndugu zangu wanapitia pitia kurasa za magazeti. Bwana, mambo vipi?
Oh, inakuwaje?
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edo.
Bwana, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Yanga.
Mwananchi.
Yeah.
Bwana, wananchi sasa hivi yani wana nuru, haupati tabu ya kuwagundua, wana kama kanuru fulani hivi. Wanasema Mwanaspoti hapa, pira la Sure Boy la mdatisha Nabi. Wewe unalizungumziaje pira la Sure Boy? Umemuona Sure Boy kwanza?
Sure Boy nimemuona na kazi zake pia nazijua tokea akiwa Azam pale. Kwa hiyo si ajabu. Kwa sababu vitu anavyofanya vinaonekana toka huko. Kwa hiyo ishachukulia kawaida na mambo yanazidi kuwa moto Yanga. Kwa nini usinenepe bwana?
Eh?
Kwa nini ukonde?
Kwa nini nuru isionekane?
Kwa nini ukonde? Angalia sasa hivi watu tunatoka vitambi.
Na kwa namna wewe ambavyo unamfahamu Sure Boy, unadhani amefika kwenye 100% ya ubora wake au ndio kwanza yuko anaanza chini?
Kwenye 100% bado, ila ndo anazidi kupanda zaidi. Kila kukicha nini viwango vinapanda, kwa hiyo
Kwa hiyo akifika 100 watu watakimbiana.
lazima wakimbiane.
Eh? Bana, shukrani sana ndugu.
Hamna noma.
Poa. Bana, naye pia brother mwingine amekula zake uzi wa Real Madrid bila shaka. Bana, mambo vipi?
Poa aisee.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ed Show.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba damu baba.
Simba Sports. Wewe ni Simba lakini nimeona pia una nuru. Kwa hiyo hata Simba na nyie mna nuru.
Kabisa kabisa kama Liverpool hivyo.
Eh?
Kama Liverpool. Ukikutana na Simba kama ukutana na Liverpool baba.
Bwana, Mwanaspoti wanasema Chama apiga mkwara mzito, asema wapinzani wakae kwa kutulia. Hilo tizo la Simba balaa. Wewe unaonaje urejeo wa Chama kwenye kikosi cha Simba kuelekea mechi ya leo dhidi ya Geita? Unaamini kuna vitu ataviongeza ule udambwi udambwi na nini?
Kiukweli yani wewe mwenyewe unaona nadhani, au sio? Siku zote unasemaga tusiandikie mate wakati wino upo. Chama anafanya vitu, amekuja kurudisha washabiki na amekuja kurudisha ile morali yani ya wachezaji wengine. Nadhani mfano utaona baadaye saa 1 hapo jioni.
Kwa mtu anakufa baadaye.
Nakufa vibaya mno. Tena nyingi.
Mnampiga ngapi? Maana wanajiita wanajeshi wa mpakani wale.
Kama sio 6 hata 5 zinatosha.
Eh?
Mradi tupunguze machungu ya kule tulipotoka.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida ndugu.
Bana, sawa, hayo ni maoni, tumesikia maoni ya mashabiki na wadau wa soka juu ya kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo ya michezo.
Kutokea hapa maeneo ya mawasiliano Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni King Mweta. Naendelea kukaa karibu na Mpenja TV. Nikukumbushe kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa na wataalamu wa masuala ya ulinzi. Unaweza ukawasiliana nao kwa kutembelea ukurasa wa Instagram kwa kuandika K4S Security na utapata huduma ambayo iliyo bora kabisa kabisa, amini nakwambia. Lakini pia tunadhaminiwa na Merere Sportswear ambao wanapatikana maeneo ya Kariakoo pale Dar es Salaam, na hawa ni kujuze tu kwamba ni wauzaji wa vifaa vya michezo, jezi original, na wana print hizo jezi kwa bei nafuu. Lakini vile vile pia tuko na Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa raba zote kali. Ukihitaji raba kali wewe waone Robi Sportswear ambao wanapatikana jirani na Big Bon Shelly pale maeneo ya Kariakoo Dar es Salaam. Kwa hiyo ukipita pale Robi Sportswear utapata raba zako kali na utaendelea kuishi kijanja hapa mjini. Lakini pia Mpenja TV tunadhaminiwa na Vunja Bei. Kumbuka hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za klabu ya soka ya Simba, Tanzania Prisons, lakini pia Polisi Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji hizo jezi wewe unawaona Vunja Bei. Lakini vile vile kumbuka kwamba tuko na Fabulous Perfume. Fabulous Perfume hawa ni wauzaji wa manukato bora zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ukihitaji kunukia vizuri basi pita Fabulous ili uhakikishe kwamba unanukia, unakuwa na nuru usoni, lakini pia unakuwa na nuru kwenye mwili wake. Tuko pia na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4, lakini pia mitambo mepesi aina ya XCMG. Kwa hiyo ukiwaona pia mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.